Hello, Jambo. I'm Viktoria Schnaderbeck and I'm actually coming from Austria, but I'm living in Germany, in Munich, and I'm a professional soccer player for Bayern Munich, and I'm also the captain of the Austrian national team.
Hello, naitwa Victoria, ninaishi Austria lakini ninatokea Austria lakini ninaishi Ujerumani. Mimi ni mcheza mpira wa timu ya Austria, ni captain wa timu ya taifa ya wasichana ya Austria. Pia ninachezea timu ya Bayern. Kwa hiyo nimekuja kama balozi wa Jambo Bukoba Tanzania.
Why I'm here? The reason is that I'm an ambassador for Jambo Bukoba, and I know the founder of Jambo Bukoba, Clemens Mulokozi from Munich, and that's why I got to know this project and this organization, and I got the chance to visit the organization and also the team here in Tanzania and especially in Bukoba. And I'm really happy to have joined here, and I'm happy about that.
Yes, kama nilivyosema mimi nimekuja kama balozi wa Jambo Bukoba. Nilipata nafasi ya kukutana na mwanzilishi wa Jambo Bukoba ambaye ni Clemens Mulokozi. Nimekuja kukutana na timu ya Jambo Bukoba ambayo iko hapa Bukoba. Pia nimepata nafasi ya kutembelea miradi yao na kufanya kazi na timu yake. Kwa hiyo nimefurahi sana kupata nafasi ya kuwepo Bukoba.
Like I've already said, I'm really happy to be here because for me it's a new experience. I haven't been in Africa before, and I feel honored to meet these nice people here, this nice culture, very open-minded, very joyful, and also to see different kind of things in Africa, like the people, the nature, also the food and the environment. And it's a good experience for me, and I'm thankful.
Kama nilivyosema mwanzoni, nimefurahi sana kuwepo Tanzania kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika Afrika. Nimefurahi kukutana na watu wa Tanzania, ni watu wazuri, watu ambao wana furaha muda wote. Nimefurahi kula vyakula vya Tanzania, mazingira ni mazuri, watu wake ni wachangamfu, kwa hiyo ni kitu cha kufurahisha sana.
Of course, to get these experiences, I got to see some different kind of things. For example, here we're watching the female soccer teams of Bukoba, and I also got the chance to train with them, to practice with them. And also I had the chance to visit one of those girls with her family near Bukoba, so that was a great experience. And additional to that, I also get the chance to see different kind of schools, school projects of Jambo Bukoba, what was really interesting to me. And we made a journey through Bukoba towards Ngara. So this was also interesting because I got to see my first time monkeys in real. And that was just some parts. Of course, I went to the market, saw some families. So it was really different kind of things we got to do. And it was interesting.
Nimepata wakati mzuri wa kuwafundisha mabinti. Kama tunavyoona hapa kuna timu mbili za watoto wa kike wa hapa Bukoba wako wanacheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mzuri wa siku 3 kwa ajili ya kuwafanyia mafunzo, lakini pia nilipata wakati wa kumtembelea binti mmoja ambaye anacheza mpira wa miguu pia, na ilikuwa ni uzoefu mzuri kwangu kwamba hata Tanzania kuna vipaji. Sio tu hivyo, lakini tulitembelea miradi mingi ya Jambo Bukoba na kuona vitu ambavyo Jambo Bukoba vinavifanya hapa Bukoba, na ilikuwa ni wakati mzuri kwangu na kwa watu wengine.
And very important for me is to mention why it's important for girls to play soccer and what is important. So for me, I think it's first very important to have fun and also to be with your teammates, with your friends, and to have discipline in what you're doing and to have really the motivation to give more, to really invest all you can do here with the possibilities you have. But I think even if you work hard, if you believe in it and if you dream big, then you can be and become something big. And I started also very small. And it's just about dreaming big. And that's what I think is very important also for females, and also to be a big person and a strong person also in the society.
Kwa hiyo kile ambacho nimejifunza hapa ni umuhimu wa mpira wa miguu kwa watoto wa kike. Kama tulivyoona kuna watoto wa kike wanaocheza mpira hapa. Kwa hiyo nafikiri wanaweza kuwa mtu fulani baadaye. Kitu ambacho kitawafikisha pale ni kujiheshimu wao kama wao, na pia kuwa na ndoto kubwa na kufanya kazi kwa bidii kwa vile vichache ambavyo wamejaliwa kuwa navyo katika nchi ya Tanzania. Lakini naamini wanaweza wakawa na ndoto kubwa na wakafikia kuwa watu wakubwa sana baadaye kulingana na vile vitu ambavyo vimewazunguka na juhudi wanazoziweka katika huo mchezo. Kwa hiyo mfano naweza nikawa mimi mwenyewe nilianza nikiwa mdogo, nilianza nikiwa mtu tu wa kawaida, lakini sasa hivi nimefika sehemu nzuri kama hivyo ninavyosema, nachezea timu ya Austria na timu ya Bayern Munich.
So To end it up, I'm really, like I said, happy to be here and thankful for the experiences, and I really would like to come again here and to just make a new experience, and so I would say kwaheri.
Hiyo kwa kumalizia tu niseme kama nilivyosema mwanzoni, nimefurahi sana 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 kuwepo Bukoba, na siku nyingine nitatamani kurudi tena Tanzania au Afrika kwa ujumla, nipate kupata uzoefu mwingine zaidi na kukutana na vitu vingine vipya zaidi ambavyo sijaweza kupata nafasi ya kukutana navyo kwa sasa. Kwa hiyo nashukuru sana na kwaherini.
Kwa majina naitwa Lameck Kiula, ni afisa mawasiliano kutoka Jambo Bukoba. Ujio wa Victoria Schneiderbeck ambaye ni mchezaji wa timu ya FC Bayern Munich kutoka nchini Ujerumani, lakini pia ambaye ni kapteni wa timu ya taifa ya Austria, umekuwa ni kitu kikubwa sana kwetu sisi kama Jambo Bukoba, lakini pia kwa wakazi walioko Tanzania na hususan hapa Bukoba Kagera, kwa maana amekuwa na siku tatu za kuweza kufanya mafunzo kwa wasichana ambao wana kipaji cha kucheza mpira wa miguu. Hii imefanyika hivi mahususi kabisa ikiwa ni kwamba Jambo Bukoba tunafanya shughuli za kuendeleza vipaji vya watoto kupitia michezo, lakini pia kuwainua watoto wa kike. Kwa hiyo hiki kitu alichokifanya Victoria Schneiderbeck ni kitu kizuri sana, ambapo pia watoto wenyewe wana furaha kuwa moja kati ya sehemu ya watu ambao wamepokea mafunzo haya. Lakini kwa upande wetu pia sisi kama Jambo Bukoba tuna mipango mikakati madhubuti kabisa tukishirikiana na serikali, hususan serikali ya mkoa wa Kagera, kuhakikisha watoto hawa waliopokea haya mafunzo wanaendelea kuipata fursa nzuri ya kutumia uwanja huu wa Kaitaba, lakini pia katika viwanja vyao vya majumbani kwao ili kuendeleza kile ambacho wamejifunza. Pia tumeweza kuwa na timu ya wanawake kutoka wilaya ya Misenyi ambapo pia wameweza kupata mafunzo haya. Hawa ni wanawake ambao tayari ni watu wazima. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kiasi gani ambavyo michezo inaenda kuwa kitu endelevu, ukizingatia kwamba wamecheza watoto wa kike ambao bado wako shule za msingi na sekondari na wanawake ambao wako katika familia zao. Kwa hiyo kupitia hiki kitu tunaona ni jinsi gani michezo inaenda kuinuliwa zaidi, na tunatarajia kupata timu za wanawake zenye nguvu hususan kutokea hapa mkoani Kagera.